Huyu jamaa amelala na wanawake wengi mpaka huyu jamaa mpaka hata akipewa hivi, hata mwanamke akitolea nguo mbele yake, huyu jamaa amshangi. Kitu na ambayo imefanya huyu jamaa akaweza kupendwa na wanawake wengi sana. Huyu jamaa kama kuna mwanaume anaenjoy. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel. I'm the Ivano TV.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya.
All right, TNC Kenya, welcome. The Ivano TV also welcome to this channel. And today we want to talk about story of the guy by the name Chopadanda. Chopadanda, guys, for those people wenye na ambao hamuelewi Chopadanda ni nani. Chopadanda ni jamaa na ambaye ni dereva huko Saudi Arabia. Huyu jamaa ni jamaa na ambaye amekuwa pia akienda kuiba wasichana, wasichana wakiwa wanataka kutoroka kwa wadozi wao kama wanateswa. Amesaidia wasichana wengi sana kwa kuwatorokesha, kwa sababu hiyo ndio biashara anafanyanga. Na most of the time pia huyu jamaa pia uanga pia ananunulia hao wasichana wakishakemboi. Sasa kuna zile vitu na ambazo ni lazima waitishe. Huyu jamaa anaendanga na wanunulia na waletea na wanamjenga kitu. So ni jamaa ambaye anafanya kazi kama vile tu jack of all trades. Yani hakuna biashara afanyi. Ukienda mambo na Safaricom, yeye ndio supplier wa M-Pesa, yeye ndio mambo supplier wa SIM card. Lakini sasa huyu jamaa kupitia hiyo sasa umaarufu wake wa hiyo biashara wake, hii ni kuna ambayo imefanya huyu jamaa akaweza kupendwa na wanawake wengi sana. Huyu jamaa kama kuna mwanaume anaenjoy wanawake Saudi Arabia kwa kulala na wao, huyu jamaa amelala na wanawake wengi mpaka huyu jamaa mpaka hata akipewa hivi, hata mwanamke akitolea nguo mbele yake, huyu jamaa amshangi. Guys, remember some time back niliweza kucheza audio zake wanawake wakiwa wanamlaumu mwanamke amekuja mechi, amejaribu kumnyonya, amejaribu kumfanyia nini. Huyu jamaa my friend aiamuki. So huyu jamaa leo ndo nataka tuongelelee, lakini leo most of the time nataka tuweze kuongelelea ni nini, kuna kitu imemfanyikia na chenye kimemfanyikia ameweza kukatakatwa ama amekatwa na panga, lakini luckily mwenye kumkata aliweza kumshika akiwa na bleed, akapigia polisi simu na aliweza kunyang'anya huyo mtu panga ile ya kaparo, ile kisu ya kaparo ile unashika hivi lakini ni nono hapa mbele, kipanga kikubwa. Huyu jamaa alikuwa anataka kumkata. Kumbuka guys, sasa hivi hii wiki imeisha, kumekuwa na wa Saudi wanaume wenye wameenda kugongea watu gate, wakigonga gate, wakigonga, wakipata gate ni iko wazi, wanaingia wanaenda wanaua mtu, kwa sababu sasa hivi my friend, wacha nikwambie, figo ama organs sasa hivi zimepungua sana, kwa sababu wanawake, kulingana na hizi video tunafanyanga, wanawake siku hizi hawauliwi sana, unaona, na wamefanya mpaka sasa mahabara za huko zimekosa viungo vya kuweka watu, kwa sababu hao Wasaudia wengi most of the time zile chakula wanakulanga na zile kahawa wanakulanga huanga zina affect roho, zina affect maini, zina affect kidneys. So Wakenya wengi wanga wanauliwa ili waweze kutolewa hizo vitu ndio ziweze kureplace wale watu wenye na ambao zao zimechapa. Sasa huyu jamaa guys aliweza kushika nini kukatakata huyo mtu, na tumeona tukuje tumuongelelee hapa hivi kwa sababu my friend, wanawake sasa sijui watafanya namna gani, sijui kama sasa hii ako sawa. Kwa wale watu ambao mko hapa kwa comment section, nataka mshare hii story na Makemboi. Makemboi waweze kutuambia kama Chopadanda ako sawa. Huyu mwanaume wacha nikuambie, oh my God, ni utumishi kwa wote my friend Saudi Arabia. Mimi huyu ndio mwanaume wa kwanza mimi nimeona ako kwa nyumba, hata TikTok account yake mkienda anaitwa Chopadanda. Chopadanda guys, video zake ni video na ambazo uanga hata analala kwa kitanda na wanawake tano wanashikana shikana, lakini sasa unaona sasa wanajua huyu jamaa hata hakuna kitu anaweza wafanyia. Kwa sababu ya nini? Wanasema ya kwamba anakuanga na kitu kadogo. Sijui mimi sijui, hata yeye mwenyewe ukienda pale kwa account yake mtaweza kuona pia hata amepost hizo video wanawake wakiwa wamemwanika wakidhani ya kwamba watamwangusha yeye, na yeye anachukua zile audio zenye walikuwa wanatumia kumwanika, anaenda na anapost kwa account yake. Yaani anasema mimi sijali, mimi sijali. Unaona? Oh, Chopadanda. Haki, pole sana ndugu yangu my friend. Pole sana, tunaomba uweze kukua sawa very soon. Please, wanawake wengi huku nje, wacha nikwambie umewasaidia sana. Unaona, mimi kile kitu nakuanga tu against nacho ni wanawake wenye wanaua wa Kenya, lakini my friend, kama nyinyi mnafanya vitu zenyu huko hivyo and you are happy with what you are doing, kama kutombeshwa na wanawake na uwashibishi kwako ni kitu poa na unafurahianga wakikuanika na mpaka unachukua hizo audio unaenda unaweka kwa account zako, ni vizuri. Then you, as long as you are happy we are also happy. So sijui kama Ivano umeweza kuona hii story.
Ai, huyo mwanamke anakula vizuri bana we. Sorry, huyo mwanaume. Ai, Chopa anakula vizuri wewe. Kama ni chama yeye ndio ana organize hiyo Riyadh. Hata sio Riyadh, siku hizi anaenda mpaka Dammam na Jeddah, Albaha, Alkasim, kila mahali. Ai, huyo jamaa anakula vizuri. Imagine watu karibu aanze kuwaambia wajipange hapo, kama wametoa nguo aangalie ni nani mrembo. Shidake ako na ka toothpick. Ai, lakini hakuna dawa, sijui kama Saudi kuna dawa za kuongezea munchulusi, yani upate ni nono ni refu, yani upate akiwa hey, yani hey. Lakini huyu mwanaume si anakula vizuri. Imagine yeye ndio analipwa, eh? Analipwa na mademu mpaka wa Bangali, wa Filipino, analipwa awafanyie tua tua tua, eh? Yani huyo mwanaume yani amekuwa tu milionea kimchezo mchezo. Na ndio hiyo wameenda tena wakampangia njama. Usifikirie ati ni hao Black Saudi wenye wanaenda wakibishabisha, hapana. Ni hao tu mademu hao mademu unajua wanataka wote watakwe na lazima. Imagine wamempangia jama akaenda akakatwa. Imagine hata angekatwa hiyo nini yote, walikuwa huyo jamaa angemkata hiyo nini yote hivi, mkono ianguke. Ni vile tu alimguza tu hapa, eh? Sasa imagine vitina za wanawake, imagine guys. Mimi hata mwenyewe nimesikia huruma, nimemwonea huruma. Mimi bado mi huwa nampenda, mi napenda Chopa. Lakini sasa hata sijui kama huyo mwanaume anatumianga CD. Huyo mwanaume alienda Saudi, akienda Saudi alikuwa na kitambi, alikuwa handsome sana. Sasa hivi vile amechanganya maspamambobo. Hey, my friend, amekonda, amekuwa mweusi. Eh? Kwa sababu wasichana imagine saa hizo wametoka kukulana na Mfilipino, Mbangali pale anaenda anamchukua, anachukuliwa na Muethiopia na bado yani utumishi kwa wote, utumishi kwanza wanaenda wanamshikashika naked, yani hawaogopi kitu. Imagine wanaenda wanamlalisha kwa kitanda, wanamshikashika, wanafanyia hapo kila mtu akiona, wanamumunyana. Huyo mwanaume anamumunywa ulimi. Ai! Huyo mwanaume guys, na bado haja satisfy Wakenya wetu. Hao ni Wabangali, wa Filipino, wa Syria na wa Ethiopia na wa Somalia. Eh? Yaani unaona tu akishika kamrembo hivi, anakashika hivi, eh? Kamrembo saa hizo ni kunyonya ulimi, ulimi ya Chopapanda hata saa hii ukiangalia iko red, imekuwa red, ananyonywa huyo mwanaume. Na hatujui wanafanya vitu gani zenye hatuko. Yaani kama wanaonyeshana hizo vitu kwa nini, eh? Na saa yenye hakuna watu, Unapata wanampapasa, wengine wanamfanyia masaji akiwa amelala hivyo. Imagine analala hivyo, wanamfanyia masaji. Hata wengine juzi mliona walimpigania, walipigana. Ai, Chopapanda, Chopapanda, yani kulikuanga na mwana wa Mary Junior, lakini mwana hajawahi fika hapo. Ai, mimi ile kitu yenye napendea Chopa, Chopa sasa yeye yani ni mzuri, anawaekea pesa na rate mzuri. Kama ni pombe anawapelekea hiyo chang'aa vizuri, kama ni sherehe anaorganize, hata kama ni Prince Inda anaenda huko nini Saudi, anaorganize kwa mall, watu wanaenda wanasherekea. Yani Chopa ni mzuri, ni vile tu hao wasichana wote wamemvamia, wanamvamia, wanataka wafanyie tua tua. Lakini mi on my side nampenda, sijasema Chopa ni mbaya. Yani vile anajitolea kusaidia wasichana wetu, hata mtu akitaka kukemboi anamsaidia, eh? Anaenda mahali kunauzwa ma TV cheap anawaonyesha, mahali kunauzwa viatu cheap anawaonyesha, eh? Shida ni ile mate amechanganya, anachanganya mate ya Wakenya, wa Filipino, wa Ethiopia na bado ako na familia Kenya. My friend Chopa ako na watoto watano. Chopa ni Muluya, Chopa ni Muluya, ako na watoto watano na bibi, eh? Yaani Chopa yeye analipwa na wanawake hapa nini Riyadh. Unajua guys, nyinyi hamjui Riyadh. Riyadh ni kama ni Nairobi.
Yaani Riyadh ni capital city ya Saudi Arabia. Hao ndio hapo ndio kuna mpaka wale wa Saudi wenye wamezaliwa Saudi wenye hey, my friend, nyinyi mnaongea nini? Na saa hii Saudi Arabia wanauza upombe. Saa hii walipewa ruhusa wauze pombe my friend. Saa hii ndio sasa Chopa anafurahia, anaenda anachukua maenesi, ana zile mapombe wanaenda wanakunywa wanaenjoy. Lakini Chopa ni mzuri by the way. Hebu tupee mic Lucy kwanza. TNC Kenya, sorry.
Yeah guys, this guy anaitwa Chopadada. Huyo ni kama agent. Nakwambia this guy ni kama agent yenye iko na kila kitu. Yaani kwake ukitaka kitu, huyo jamaa hakuna kitu yenye haezi akakusolvia. Anything, ukiwa na shida, huyo jamaa anakuambianga ah, ni hivi, anakusolvia. Sasa mnasikia mambo ya wanawake. Kwa nini ako na wanawake wengi? Cause unajua pale Saudi Arabia wanaume wa Kenya ni wachache sana. Tuseme kwa wanawake 100 utapata mwanaume mgapi? Mmoja, ama 200 utapata mwanaume mmoja. Alafu sasa huyu Chopadada ni mwanaume mhandsome na tena ni mhandsome na ni agent. Sasa kama ni line anapatia wasichana kutumwa kila kitu, madarara wote ndio wanatumanga huo jamaa. Unaona, kwanza huyu jamaa ukiangalia wale wasichana anaendanga nao ni wasichana wakubwa wakubwa. Ukiona wale wasichana wanamfaitia, nakwambia ni wasichana wanono, si wasichana webaba, kama ni wasichana wanono wamejaza. Cause mimi hata nikienda hapo hao watu ai, mi watanichapa mbaya. Ni wasichana wenye wamekula, si mnajua chakula za Saudi Arabia, yani ni chakula watu wanakula wanajenga mwili. Huo jamaa nakwambia, na ukiona mwili wake ndio unasikia Ivano akisema saa hizi amekonda kabisa juu ya hao wasichana. Huu ni agent wa kila kitu. Ukitaka mjurus ndio huyo, ukitaka line, ukitaka kila kitu, hata chakula utamtuma. Guys, I'm sorry for him cause nasikia saa hizi sijui mambo itakuwa aje. Let's hope atakuwa sawa ndio at least aende kuserve watu, cause this guy he really helps. Huwa unasikia ni agent mzima, yani ako na kila kitu, anaserve watu vilivyo. Especially wasichana huwa wanamfaitia sana. Ukienda tu pale unaona kwa comment section yake wasichana tu wanamfaitia, ni wangu, ni wangu. Sasa hata mpaka unashindwa, kwani yeye mwenyewe hana msimamo na Kenya ako na familia. So that is Chopa. Let's pray for him. Mungu amponye yake, aendelee kuserve wasichana. Yeah.
Yeah, thank you so much. Thank you so much guys. Kama vile mmeweza kusikia kwamba Chopadanda is a very good guy. Sijawahi msikia na kesi mbaya like hajawahi ua, hajawahi kama ni kuua hajawahi, mimi sijawahi msikia ati like akiwa na scandal yoyote amenyang'anya mtu, hapana. Anakuanga tu ni jamaa drama yani, anakuanga tu ni jamaa madrama madrama tu yani. Yani yeye kama yeye ndio comedian huko hivyo yani. Vituko tu za huku na kule, mara si ya mambo tu ya kukulana tu nini hizo tu ni mtu vituko vituko tu, unaona. But ni jamaa mzuri, jamaa wasichana wakiwa na mzigo yao wanataka mzigo ikuje Kenya, wanga anawashughulikia, anakuja anapeana mzigo vizuri, mzigo ina nini inakuja Kenya. Ukitaka kutuma mzigo Chopadanda ako pale, ukitaka unga ya ugali Chopadanda ni supplier, ukitaka sijui nini Chopadanda ni jamaa tu muungwana yani, unaona. Mimi sijaiona ubaya wa Chopadanda, unaona. Jamaa ako sawa, wanawake ukitaka nywele za vitu za salon anawaletea. Ukitaka kutuma do ako pale. Unaona? La wakati amekatwa pia lazima pia tuweze kukasirika kwa sababu my friend kitu mbaya kimfanyikia ni hao Wakenya wetu wataumia, unaona? Kwa sababu sasa kupata mtu trustworthy ni ngumu. So guys, pia wakati pia tunamuongelelea pia lazima pia tuwezi ongelelea tu sema ati ni kitu mbaya amefanya. Hiyo ni lifestyle yake, unaona? Na kitu kama hiyo ni kitu na ambayo ni kitu iko kwa damu ya mtu, unaona? Huwezi nyang'anya mtu kitu yenye inampeanga happiness, unaona? Chenye tu tumeamua kuambia ni kwamba mkae mkijua ya kwamba sasa hivi wa Saudi wameanza kuenda wakigonga gonga gate wakiua wasichana, na wakipata kama gate iko wazi wanaenda wanarukia kwa dirisha, wanakuja hata wanaua mtu kwa hiyo nyumba. Hivyo ndio kitu iko kama Chopadanda amekuwa victim wa hao wauaji, so kumaanisha hata nyinyi pia lazima mkuwe very careful, unaona. This is the reason why tumekam na hii story tuweze kuwaelezea ndio muweze kukua well informed, unaona.
So sorry Mr. Chopadanda, si tunakuheshimu sana, tunakupenda sana nini nini, na pia hata wakati tunaonanga mazee unakulana mpaka hata saa zingine unawacha tu chakula hapo, wanawake wanao mpaka wanateta venye hata alikuja hata vile hata angekuja hata hakuna kitu ulimfanyia, hata ilikuwa hata alijaribu hata unajua pia inatupeanga pia hata motisha sisi tunafurahia, tunaona kweli hata vijana wengi sana wanaweza taka sana kukuja huko Saudi Arabia. Nimeona sasa hivi vijana wengi wanataka kuja Saudi Arabia kuja kusaidia hiyo kazi, kwa sababu tumeona kuna kazi mingi sana huko na imekushinda. So thank you so much guys for listening to us. Nashukuru sana guys. Tuweke tu jamaa kwa maombi na Mungu atatubariki. Amen. Amen.
Yeah, so guys, tunaomba tu you can go pale kwa TikTok account ya Chopa and then you follow him. He's a very nice guy. Lakini jamaa ako na nyota ya ngono, ako na nyota ya ngono. My friend, ukipata huyo jamaa anaekangwa hii side hapa hapa mbele, huku nyuma, na bado amekalia mtu. Vile Lucy amesema huyo jamaa anatembeanga na wale mabig mama, big mama wenye wako na cash money, eh? My friend, unapatanga mwingine akimunyonya ulimi, mwingine anaingiza ulimi kwa manini, hii inaitwa aje, kwa macho hapa ndani. Mwingine anamumunya masikio. Huyo jamaa anasikia vizuri, ndio maana hata unaonanga hataki kurudi Kenya. Huyo jamaa anasikia yeye ni kama yeye ndio King Salman saa hii. Unaona huyo jamaa hata abrashingi meno, mademu wanakuja wanamumunya meno, wanamumunya meno, wanapigania hapo, eh? Hata waogopi ukimwi. Ai guys, huyu jamaa ako na nyota. Kama kuna watu wenye wamebarikiwa, wacheni tu tuseme ukweli. Mlikuwa mnasema mwana wa Mary Junior, mlikuwa mnakosea. Huyo jamaa hakukuwa na nyota. Huyu jamaa, ai sijui hey. Na by the way, what a coincidence. Juu hata mwana wa Mary alikuwa tu Muluya. Eh? Saudi Arabia, Almara imejaa wa Kenya hivi. Ni kama hawana nyota. Huyu jamaa sijui ni kama ako na kamote ama ako na nini. Ai, huyu jamaa anakula vizuri bana. Huyu jamaa ni kama hata saa hii ni kama anasema anaweza acha kazi. Juu kama wasichana kama 10 kwa siku wanaweza mletea 200. Wanamwambia ah baby, ah twende nikunyonye masikio. Mwingine anataka kumnyonya sijui huko chini, mwingine anataka kumnyoa simu. Hey, huyo jamaa anakula vizuri. Alafu unajua wale wa Filipino wa Mbangali na wa Filipino wanapendanga hawa watu wa black. Juu watu wa black wanakuanga strong, wanakuanga strong kwa bed. Lakini sasa Chopa na yeye sijui ni kwa nini kakitu kake akasimami ni ka toothpick. Amkusikia, amkuona hizo audio mpaka yeye akazichukua akaziweka kwake. Sijui ni kwa nini kamekuwa weak hivyo, na bado Saudi Arabia kuna murenda. Sijui ni kwa nini, yani Chopa, hey, my friend. Lakini guys, please go and follow Chopa. Chopa hajawahi patika, hajawahi kuwa most wanted, hajawahi wekwa kwa station, hajawahi nini kufanyiwa kitu mbaya. Kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa ni kama ni philanthropist wa Wakenya wenye wako huko nini Saudi Arabia mzima, eh? Huyu jamaa hata kuna wengine wamemchukua tu wafanye tu kazi na yeye. Huyu jamaa mnajua anaingiza pesa ngapi kwa mwezi? Eh? Pesa ngapi kwa mwezi anaingiza? Na yeye mimi nasemanga kama uko na nyota ya nini, kama uko wewe inyoteshe, inyoteshe as long as unapata kitu ya kuweka kwa meza. Ah, well, you are good to go. Huyu jamaa hata anafaa anunue shamba huko, sijui anaweza kuwa citizen wa huko aje, apate tu hiyo nini citizen permit inaitangwa aje ile, ukikaa miaka 10 huko unapewa, eh? Juu huyu jamaa hata yeye ananga shida ya nini, shida ya pekejeng ni tu akilala hivi hata mtu hawezi ota. Akilala hivi mtu ndio huyo amekuja. Chopa, mi nataka nikupee 200 unimalizie, eh? Kuna masaa, kuna dakika, kuna kunyonyana, kuna kufanya wamlambez, wamnyonyez zote. Anyway guys, please show some love. Go and follow our only and one philanthropist Chopa. Anaitwa Chopadanda ama ni Chopa Panda, sijui. Go and follow that guy. Anyway, Thank you so much for watching unto this far. We don't take your support for granted. Kindly, we urge you to subscribe to TNC Kenya, subscribe to Jackson 25 TV, subscribe to the Ivano TV, and we love you so much. May God protect you wherever you are, and quick recovery to our beloved brother, Chopa Chopa. Bye bye for now, guys.
Bye bye, much love.
Bye bye.